Kwanza nafanya kila mwaka, namshukuru Mungu. Sifanyi kwa sababu tu kwamba labda ni tajiri au na fedha nyingi sana. Hapana, mimi mwenyewe nimesoma katika, ni mtu wa hali ya kawaida kabisa. Babangu ni mchuzi na mamangu alikuwa ni mama wa nyumbani. Shughuli yake kubwa ni mama, zamani tunaita mama ntilie, vidogo vidogo tu, vishughuli vidogo vidogo, anaokanga maandazi na chapati, pima mkaa wa kipimo, ndio shughuli yake. Lakini kupitia hizo hizo shughuli na hali yao hiyo hiyo ya chini, wamenisomesha. Wamenisomesha katika hali ambapo wakati mwingine mimi nimesoma shule za serikali, kuanzia shule ya msingi Muungano, huko wakati nimekosa nauli. Kwa hivyo nimetembea kutoka kwetu tulipokuwa tunaishi Mbagala kwa Kipati mpaka shule ya msingi Muungano Chang'ombe. Nimetembea mara kadha. Mara nyingi nimetembea zaidi wakati wa kurudi. Nimeshamaliza masomo, nauli huna. Kwa hivyo naanza kutembea mdogo mdogo. Temeke Chang'ombe, napita zangu Wireless, natokea Temeke mwisho, nakatisha, natokea Mtoni, Mtoni, Msikitini, Msikitini, Mission, Mission Sabasaba, na kata zangu na ingia zangu nyumbani. Hiyo nimefanya mara nyingi sana nikiwa shule ya msingi. Lakini vile vile nikafaulu, nikaenda Forodhani sekondari. Kule Forodhani sekondari huko wakati pia nilikosa nauli. Na tulikuwa tunachangia ada kidogo sana. Lakini huko wakati hata hiyo inakosekana. Kwa hivyo hata Forodhani wako marafiki zangu wakati mwingine walikuwa wananichangia. Yuko rafiki yangu mmoja simtaji jina lake, nikimuonea sana kwenye eneo hilo. Yupo, ni ndugu yangu huyu sasa. Lakini huko wakati nilikuwa hata huyu na yeye anakuwa hana, kwa hiyo unaanza mdogo mdogo. Forodhani posta. Mdogo mdogo yani. Na hata miundombinu haikuwa hivi ambavyo leo tulivyo nayo. Baadaye nikaenda Pugu Sekondari. Katika kuwepo Pugu Sekondari pia vile vile tumepita hizo hizo hatua pia vile vile. Lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Wako ambao wamepita hatua ngumu zaidi ya hizo. Wapo wengi sana. Wakikusikilizisha yale walioyapitia ni magumu sana kwa kusema kweli. Kwa hivyo wewe ya kwako unayaona si chochote, si lolote. Kubwa zaidi ni kurudisha kwa jamii. Kila mara tunajitahidi, kila tunavyopata tunarudisha kwa jamii. Haitoshi na wala huwezi kujisifu kusema kwamba mimi ninafanya sana. Hapana. Lakini vile ambavyo unapata unamshukuru Mungu kwa kurudisha kwa jamii. Kidogo kidogo, kidogo kidogo hivyo hivyo, kwa sababu ndio baraka ilipo. Ukweli ni kwamba huyo unaweza usio umempa hilo daftari, kweli anaweza kuwa amekosa kabisa. Kwa hivyo, kwa sababu ndio tunajua maisha yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuna kazi ya kuhakikisha kwamba turudishe kwa jamii, tusaidiane, tuinuane. Kila mmoja afanye wajibu wa kuilea jamii. Kazi ya kuilea jamii si ya mtu mmoja.
Leo tumepata jumla ya wanafunzi waliofika. Sasa tumeandaa vitu kwa idadi, lakini waliofika leo hapa yawezekana ndio waliopata taarifa ni 532 mpaka muda huu. Na kwa hivyo kila mmoja atapata begi, tutalionyesha pale mfano wake, lakini atapata uniform ziko pale, atapata daftari seti kamili. Wako wale wanaochukua madaftari yale ya shule ya msingi yameandikwa msomi, na wako wale ambao wanachukua macounter book kwa maana wanaokwenda sekondari hao.
Na wenyewe wako pale. Kwa hivyo wote hawa watapata vifaa hivyo ili kusudi watoto wetu wapate kusoma. Jambo la kusoma kwa umri huu ni jambo la muda maalum. Ukimkosa kumpata inaweza kuwa shida pale mbele. Samaki mkunje angali mbichi. Na elimu haina mbadala. Ni lazima kusomesha, si hiari. Jambo la kusomesha si la hiari. Jambo la kusomesha ni la lazima. Kwa hivyo tunawashukuru na nyie hamkuwaficha watoto wala hamkuona haya au soni, mkasema hapana, kwa kuwa chama au kwa kuwa ofisi za vijiji ama kwa kuwa ofisi za madiwani ama kwa kuwa ofisi za viongozi wa dini zimewaambieni kwamba iko fursa, na nyinyi mkajitokeza.